Akiisha kuufanya utakaso wa dhambi kazi aliyoitiwa, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Baada ya ushindi, baada ya hukumu, kuna lilivyo tukufu kuliko lao. Nguvu ya jina alilokuwa nalo lina uwezo namna gani, viwango vyake juu ya waliotangulia, na kwa kupitia hilo jina alifanya nini duniani, na hilo jina lilimfikisha wapi, na hilo jina lilikuwa na nguvu kiasi gani, na hilo jina lilitokana na nini? Mwanamke alitoka ndani ya ubavu wa Adamu akapewa jina linaloendana na Adamu na nguvu chini ya Adamu. KRISTO akapewa jina lenye mamlaka iliyozidi vyote, kama MUNGU alivyo MUNGU mkuu asiyepingika, mfalme wa wafalme. Kwa sababu ni mng'ao wa chapa ya nafsi ya MUNGU. Alipewa jina linalozidi utawala mwingine wote, kwa kuwa ni jina la MUNGU mwenyewe, kwa kazi aliyokuja kuifanya duniani. So kwa yeye MUNGU aliufanya ulimwengu. Aliufanyaje? Mng'ao wa chapa ya nafsi ya MUNGU, mng'ao wa chapa utukufu wa MUNGU. Maana yake wakati MUNGU anafanya dunia, ile ni nafsi ya MUNGU. KRISTO alikuwepo, na ndio nafsi iliyofanikiwa, iliyoweza kuja kutetea ulimwengu upya, kukomboa ulimwengu upya ulipokuwa umeingia kwenye dhambi. Na ndio maana unaona aliweza kushinda. Na aliwezaje kushinda? Alipewa nguvu ya jina la MUNGU aliye hai. Kwa hiyo jina la Yesu KRISTO tayari ni jina lilikuwa la MUNGU aliye hai, na MUNGU ndiyo mwenyewe kupitia KRISTO. Kwa sababu tunajua Yesu KRISTO tayari ndiye MUNGU, lakini Yesu KRISTO alikuwa mwanadamu, aliuvaa wanadamu, lakini ndiye MUNGU mwenyewe. Kwa hiyo tayari ndiye MUNGU mwenyewe, lakini aliuvaa wanadamu kuja kutetea mwili, awaonyeshe wanadamu ya kwamba mwili unaweza kupita kwenye haya, lakini kwa sababu mmeshindwa, ngoja mimi nije niwafungulie mlango muweze kupita. Lakini kwa sababu mmeshindwa, ngoja nije kuwaonyesha kuna uwezekano wa kutumia mwili kwa namna hii mkaweza kuyashinda. Kuna uwezekano huu mwili ukafanya kazi hizi na hizi ili kumshinda adui. Kuna uwezekano wa mimi kuwaonyesha kwamba huu mwili ni zaidi ya ule wa Lucifer. Lucifer alipewa kitu kizuri sana, kumwabudu MUNGU. Lakini Yesu alitaka kumwonyesha Lucifer kwamba mwanadamu aliumbwa kuwa bora zaidi yake. Anapoletwa hapa duniani aliumbwa kuja kumwabudu MUNGU, kumsifu MUNGU, kumtukuza MUNGU, lakini ni bora zaidi ya Lucifer. Na ndio maana Lucifer anafanya vita na mwanadamu, vita vilivyo na mwanadamu, kwa sababu anajua kabisa mwanadamu alipewa jina lenye nguvu, alipewa neema zaidi ya ile ya kwake, yeye akanyang'anywa, na alipewa utukufu zaidi ya ule wa kwake. Mwanadamu akikaa vizuri na MUNGU anafanya vizuri kuliko hata Lucifer. Na ndio maana leo Lucifer, kwa sababu anajua uwezo ulioko ndani ya mwanadamu na alinyang'anywa nguvu, anawashawishi wanadamu kuingia kwenye himaya yake, alafu achukue nuru iliyoko ndani ya wanadamu aitumie yeye ili aweze kuendesha ulimwengu. Kwa hiyo kumbe mwanadamu ana uwezo wa kuendesha ulimwengu, ana uwezo wa kuiendesha dunia. Lakini sasa kwa kuwa sisi tulijiona duni, tulirudi nyuma. Shetani yeye anatushawishi sisi achukue nguvu zilizoko ndani yetu alafu akazitumia yeye kufanya vitu. Sasa leo watu wameshadumaa. Ukiona vitu vikubwa vimetokea duniani, mtu moja kwa moja anakuambia huyo ni Freemason. Kana kwamba mwanadamu hawezi kufanya hivyo vitu. Lakini shetani alitoa wapi ule utashi? Aliutoa ndani ya mwanadamu. Zile nguvu alizitoa ndani ya mwanadamu. Na ndio maana akishamfanya mwanadamu kuwa mateka, atampa vitu vyote anavyotaka. Lakini vile vitu yeye alivitoa wapi? Kumbuka shetani alinyang'anywa kila kitu. Alitupwa kule, aliachiwa tu ule uhai. Alipofungwa, aliachiwa tu uhai. Wanaofanya kazi sasa ni malaika zake, wajumbe wake. Kwa akipata nafsi yako, na wewe unakuwa mjumbe kwake. Unaanza kumwakilisha, unaacha nguvu kwake, ataanza kukupa nguvu kwa vipimo. Lakini hizo nguvu nazo anazokupa ametoa kwako, lakini pia amenyang'anya wengi kama wewe ulivyonyang'anywa, na waliokufa wengi kwa tabu na mateso kama wewe utakayokuja kufa kwa kuwa umekubali kupokea uwezo kutoka kwake, ukaacha kutumia uwezo uliokuwa nao ndani yako kwa ajili ya MUNGU. Na wengi wanakufa vifo hatarishi sana, wanakuwa maarufu sana hapa duniani, wanapata majina makubwa, na shetani anafanya hivyo, anakupa jina kubwa, analijaza lile jina nguvu. Na ndio maana wasanii wa kidunia anapoanza kuinuka anatafuta jina tofauti na lile la kwake. Sio kutafuta, amekabidhiwa hilo jina na hiyo nguvu kule. Kwa anapokuja analitumia lile jina na ile nguvu aliyopewa, lakini anakuwa ni mtu anayetumika vibaya kinyume na mapenzi ya MUNGU. Jitu lazini na mama yake, jitu lazini na dada zake, mtu anazini na wanyama, anazini na vichaa, ananyonya nyota za watu, uzinzi usiku na mchana. Chukua nyota za watu, nyota za vijana, vijana wa kike, vijana wa kiume, na wao kwa sababu wana shida ya pesa, nyota zilishakamatwa na shetani. Kwa hiyo neema ya maombi hakuna, neema ya wokovu hakuna, wamenyang'anywa, nyota zimezimwa. Kwa ili wapate pesa, kuzina wazee. Wazee wananyonya zile nyota upya. Mtu anafikia mahali pa kutaka kuoa, kuolewa, hawezi.
Hadumu kwenye ndoa. Kwa sababu gani? Nyota ilishachukuliwa, inaishi huko kupitia zee fulani la kishetani. Unafikiri kwamba unapokea pesa nyingi za kukupa maisha, kumbe unapokea umaskini wa milele. Magonjwa yakianza kukusakama, ukiachwa hapo hauna msaada. Mwisho wa siku unazama kuzimu pasipo kujua. Ni mtumishi wa MUNGU, anaua watoto wa MUNGU, anatoa mimba kanisani. Ni mtumishi, anajiita mtumishi wa MUNGU, ndio wa kwanza kutoa mimba za waumini, ndio wa kwanza kuzini na mabinti alafu akatoa mimba zile ili ya kwamba zikawe chakula cha mapepo. Ni mtumishi wa MUNGU, anafanya kazi ile, anajiita mtumishi wa MUNGU, anaua waumini ndani ya wale wale watu anaowafundisha kila siku, wanasema ni waumini, anamwaga damu zao, anatoa sadaka kafara kuzimu. Ghafla watu wanamuona ameinuka, anajulikana na mataifa, alafu watu ndio wanamkimbilia, kumbe ile damu iliyotolewa kafara ndio imekamata nafsi za watu. Na ukiwaambia watu hawakuelewi, watu wanaona wewe ndio mbaya, unahukumu. Hawaelewi kwa sababu tayari nafsi zilishakamatwa na ile damu iliyotolewa kafara. Mpaka siku mtu aje kutoka kwenye ule ukuta atambue kwamba alikuwa amedanganywa muda mrefu, nafsi ile inakuwa ilikamatwa kwa nguvu kubwa sana. Ni neema ya MUNGU ipite wafungue watu. Tutaenda kusoma maana nyingine ya jina, mfano halisi kabisa wa jina tutauona hapa. Lakini pia hapa hapa kwa kupitia BWANA YESU unakumbuka kabisa jina linawakilisha nyota ya mtu, na ndio maana wakati KRISTO amezaliwa wanasema yuko wapi huyo mfalme wa Israeli, huyo mfalme wa Yahudi aliyezaliwa? Maana tumeiona nyota yake. Yaani amekuja, unaona jina lile alilokuwa amepewa YESU KRISTO lilikuja wazi, kwa sababu alipewa kama ataitwa hivi. Lile jina lilipokuja lilikuja na nguvu ya ule mng'ao wa chapa ya utukufu wa nafsi ya MUNGU, utukufu wa MUNGU. Wakati amezaliwa tu, cha kwanza mng'ao ulionekana juu, ule utukufu wa nafsi ya MUNGU, nyota yake ilianza kuangaza juu. Lakini kumbuka jina alipewa kabla hajazaliwa, akiwa tumboni mwa mama yake. Amezaliwa, nyota ikaangaza angani. Tayari kuna kitu kimezaliwa, na iliangaza kwa namna ya tofauti mpaka ikawa inakimbiliwa. Kwa sababu gani? Jina lilishatolewa siku nyingi, kwa hiyo dunia ilishalipokea lile jina. Angalia nguvu jina lilokuja nayo. Siku anazaliwa, jina linaanza kutumika. Angalia nguvu iliyoonekana angani. Siku anazaliwa, nafasi ikaanza kutumika, mfalme wa Israeli, mfalme wa Yahudi. Nafasi, maisha ya yule mtu yakaanza kuonekana wakati ule. Nguvu ya maisha ya yule mtu ikaanza kuonekana wakati ule. Mng'ao wa maisha ya yule mtu ikaanza kuonekana wakati ule. Lakini jina lilishatolewa kabla hata hajazaliwa, ndio mimba inaanza kutungwa. Kwa jina la mtu lina thamani kubwa sana. Ukisoma kile kitabu cha Hesabu 24, 24:17, akina Balaamu na Balaki kule, anasema namuona lakini si sasa, natazama lakini si karibu. Nyota itatoka katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipigapiga pembe za Moabu na kuwavunjavunja wana wote wa ghasia. Huyu mtabiri alitumwa kulaani, lakini alipotumwa kulaani akajikuta amelazimishwa na MUNGU kubariki. Hapo sasa anasema anaona lakini si sasa. Anasema namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Anamuona kabisa lakini sio sasa. Anamtazama kabisa lakini bado kipindi. Kumbuka kuna kitu kinakuja duniani, nguvu, uweza, mamlaka yake, nafasi, enzi yake. Anasema fimbo ya enzi, lakini si sasa. Yaani ni kitu kinakuja duniani, kimeshaonekana, ni mbali lakini kimeshaonekana kulingana na nguvu, uwezo, mamlaka, nafasi ya kwake ilivyo, kimeshaonekana. Kinapofika kinakaribia duniani, cha kwanza kuletwa ni jina. Jina linatangulizwa kuja kushika nafasi, limetangulizwa jina. Angalia sasa hiyo spidi iliyokuwepo pale, kimeonekana mbali, lakini inaonekana fimbo ya enzi, nayo itazipigapiga pembe za Moabu na kuwavunjavunja wana wote wa ghasia. Itapigapiga falme zote za Moabu na kuvunjavunja wana wote wa ghasia na kuharibu vita vyote, kufutilia vita vyote, kuzimisha vita vyote. Kila uharibifu uliokuwa umesimama itavunjavunja. YESU alionekana kutoka mbali kupitia jina tu, kupitia nyota tu, kupitia uwezo. Maana yake jina. Sasa ukisoma kwenye Waebrania ndio unapata picha. Ni mng'ao wa chapa ya nafsi ya utukufu, nafsi ya MUNGU, mng'ao wa chapa, mng'ao wa chapa wa utukufu wa MUNGU. Angalia hapa amejifunua tayari. Angalia kule kwenye Mathayo tayari amejifunua.
Lakini pia tujifunze kupitia Samueli wa kwanza 25:25. Anasema hivi, nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma. Tunakumbuka Daudi alikuwa safarini, lakini alipokuwa safarini ametoka jangwani, amepita jangwani humu, amechoka na jeshi lake na watu wake. Lakini alipofika mazingira fulani akasikia habari kwamba kuna mtu anaitwa Nabali. Huyu mtu ni tajiri, tajiri wa mifugo, ana mali nyingi. Lakini wakawa wamepita kule nyikani, wakakutana na wafugaji, wachungaji wa Nabali. Kwa kuwa yeye alikuwa ni mtu mwenye nguvu, yeye Daudi alikuwa ni mtu mwenye nguvu na yupo na jeshi lake, na wana njaa, wanakaribia kumaliza chakula walichokuwa nacho. Kwa hiyo wakawa wameshiriki pamoja na wale wachungaji wa Nabali mle nyikani kile walichokuwa nacho. Walipofika karibu na lile eneo la Nabali, wakatuma vijana wake na vijana wa Nabali kwamba nendeni kwa huyu mtu, maana tumesikia ni tajiri. Chochote atakachoweza kutusaidia itakuwa ni vyema ili tuweze kusurvive humu nyikani mpaka tumalize safari yetu. Lakini akatuma watu, na alivyowatuma wale watu, Nabali aliongea vibaya sana. Daudi nani? Kwamba huyo Daudi ni nani? Mimi nitoe chakula changu, vitu vyangu, nimpe yeye akatumie na watu wake. Lakini sio kwamba hajui habari za Daudi, anazijua. Lakini kulingana na kiburi cha mali, uwezo aliokuwa nao, akajibu kama vile anavyojisikia. Kama ilivyo leo, kiburi, kiburi cha matajiri wengi, kiburi cha wenye ufahamu wengi, kiburi cha wasomi wengi, kiburi cha wenye mali wengi. Akajibu, wakarudisha ujumbe. Daudi akaazimia kwenda kuadhibu ile familia yake kutakapokucha. Lakini ndani ya ile familia, ama wale miongoni mwa wale wachungaji walioletwa nyumbani, mmoja akamkimbilia mke wa Nabali ambaye ni Abigaili, akamweleza kila kilicho, na kwa kuwa anamjua Daudi akamwambia mkewe Nabali, ni bora utafute namna ya kwenda kutengeneza, maana bwana wetu amemtusi vibaya Daudi, tusije tukaangamia. So, lazimu kufungasha vitu, akachukua wajakazi wake kidogo na usafiri akaviweka mle, akakimbia mpaka hema za kina Daudi zilipo, akapeleka vile vitu. Na baada ya kupeleka pale, akapeleka akaenda kuomba radhi. Lakini design alipoomba radhi ni design ya kumwombea Nabali radhi, familia yake radhi, isije kangamia. Lakini maneno anayotamka sema, tafadhali bwana wangu, sikujua walipokuja watumwa wako, lakini umsamee na huyu mtu, maana kama vile jina lake lilivyo na ndivyo alivyo, ya kwamba ni mpumbavu. Kwa maana hiyo Nabali jina lake maana yake ni upumbavu. Kwa upumbavu ulikuwa naye sawa sawa na jina lake. Kwa ni mahali pa kujifunza. Ni mtu mwenye mafanikio sana, lakini naweza kuwa mafanikio aliyapata katika hali ya upumbavu. Sasa angalia Mungu alivyo ajabu. Mtu mpumbavu, mtu mkorofi, mgomvi. Mungu akampa mwanamke mnyenyekevu, mtulivu. Angalia mbele. Huyu binti, huyu mwanamke anaonekana alikuwa ni mtu wa haki sana, kiasi ambacho tunajifunza kitu kingine hata kwenye familia wanapokuwa wawili ama kwenye ushirika wanapokuwa wawili, mwaminifu ndio Mungu anamsikiliza na kumhesabia haki. Kwa maana hiyo, upande wa Nabali ilifika mahali akiwa anatenda makosa sana, mke wake ndiye alikuwa anatumika kumuonya na kumwelekeza, lakini ilifika mahali hamsikilizi mke wake. Maandiko yanasema kwa kuto kumsikiliza mke wake alijijeruhi na akafa. Jina la Nabali lilikuwa ni upumbavu, na upumbavu ulikuwa na Nabali kupitia jina lake. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 25 yote utaelewa vizuri kisa cha huyu mtu na kujifunza. Thamani ya jina lako ni kubwa sana kuliko hivi unavyofikiri. Na ndiyo maana Kristo alipotumwa ulimwenguni kuja kupigania ulimwengu upya, alitunukiwa jina lililozidi majina mengine yote. Alirithi jina lililozidi majina mengine yote. Kwa nini alilirithi lile jina? Lilikuwa ni jina la Mungu mwenyewe. Unampa mtoto wako jina kulingana na mtu maarufu uliyekuwa umemuona kwenye movie, mtu maarufu duniani, wachezaji wa mpira, sijui mwanajeshi gani maarufu, lakini unajua pita zake, unajua mapito yake, unajua alivyokumbana navyo watu. Kama vile zamani tulivyokuwa tunasikia kwamba mtu alipewa jina la babu fulani au bibi fulani, lile jina likamtesa, ni kwa sababu halikuendana na kitu alichoitiwa. Kwa maana hiyo, kama hafanyi kitu alichokuwa haendani Kitu alichokuwa anafanya yule mzee, lile jina linamtesa hata siku ya leo. Hata majina ya Kikristo, jina ulilolipewa, ikiwa haulitendei haki litakutesa vile vile. Lakini ukijua siku utakapotambua kulitendea haki kama linavyotaka lile jina la Kikristo na huduma yako ikaenda vile lile jina lilivyo, ni rahisi sana mtu kuvuka na kufika mahali. Na ikiwa ni jina lako halali MUNGU alikupa, alitaka uitwe hivyo, litakuvusha. Lakini mpaka siku utakapotambua kwamba si langu ama ni la kwangu, linaendana na kitu nilichoitiwa, ndipo siku amani itakuja kwenye maisha yako. Ama MUNGU akakukomboa kama alivyokuwa anakomboa wengine na kuwabadilishia majina. Tunakumbuka kwa Ibrahimu alibadilishiwa jina kutoka Abraham Ibrahim, Yakobo kutoka Yakobo Israeli. Tunakumbuka kina Sara, Sarai. Tunakumbuka watu wengi wengi ambao MUNGU aliwabadilisha majina. Ni kwa sababu gani? Ndani ya jina kuna nguvu ambayo MUNGU mwenyewe anajua aliweka nini. Na ndio maana wasoma nyota wanasimama na herufi, kwa sababu wanajua mapepo ya design gani wamesimamisha kwenye herufi. Kwa hiyo jina la mtu linawakilisha kitu fulani. Kila herufi ina roho ama malaika. Kwa maana hiyo, kinyume chake, ikiwa ni haujui maana ya jina lako, wakamiza pepo ama liroho lichafu lolote, itakutesa vile vile. Na ndio maana unaona sasa wanasema sijui nyota ngapi, sijui vitu gani, wanaweka mavitu vitu yao wamesimamisha mle. Usipokaa vizuri na MUNGU, yale makitu ni kweli yataingia kwenye maisha yako. Ni lichawi, ni uzinzi, ulevi, vitaenda hivyo hivyo. Ni eneo tu la kujifunza ili ya kwamba tujue MUNGU alikuwa anamaanisha nini kusema ataitwa, ataitwa. Lazima tujue majina mengine yapo kwenye Biblia kabisa, lakini watu waliitwa. So, nitakuita hivi kwa sababu nimepata shida katika uzao. Nitakuita hivi, ameitwa kulingana na kipindi kwamba baba alivuna sana. Ameitwa kulingana na kipindi kwamba baba hakuvuna sana mazao, hakufanikiwa. Kipindi ambacho ndugu yake alikufa. Yaani ameitwa jina kulingana na hicho kipindi. Ameitwa jina kulingana na kipindi alichozaliwa kilikuwaje. Sasa tunapompa lile jina mtoto leo, inakuwa kama hatujui maana na inakuja kumtesa mtoto. Ama ye mwenyewe anakuwa kama tatizo kwenye familia. Ama wewe mwenyewe leo mapito unayoyapitia unakuta ni nguvu ya jina ulilonalo. Ujue maana yake, uombe likurudishe kwenye nafasi. Ama ujue maana yake, uombe MUNGU akubadilishie jina kabisa. Asanteni sana, na MUNGU azidi kutupa neema na uwezo mkubwa, haswa kipindi hichi cha mwisho, ili tuweze kumshinda adui katika hali zote. Basi usisahau kusubscribe pamoja na kushare link yetu ili kila mtu akapate kujua habari za ufalme wa mbinguni. Rabokoria Maseke, na damu ya Yesu ikapite. Kila anayesikia ujumbe huu, uchawi wowote uliokuwa unapita kupitia jina lake ukavunjike kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wengi watafunguliwa, maana wengi pia wamelogwa kupitia majina. Tunapoongelea habari ya namba kupitia jina la mtu, kumbuka namba ziko mara ngapi? Tarehe uliozaliwa, mwaka uliozaliwa, wewe ni wangapi kwenye familia? Leo una namba za simu pia. Wengi wanalogwa kupitia namba za simu. Kuna vipindi vya nyuma tulitoa shuhuda juu ya mtu aliyekuwa amepotea kwa kulogwa kwa kupitia namba zake za simu. Kwa maana hiyo ni vitu tunapaswa tuvielewe, lakini mimi naamini kabisa kila atakayesikiliza ujumbe huu, MUNGU akakufundisha namna ya kujiombea utoke kwenye hizo nguvu za giza kwa mifumo hii. Asante sana na MUNGU akubariki. Amen.